Mambo ya vunja bei hayo.
Mbona nimeona Sunderland tena?
Mambo ya Sunderland. Ah. Mambo ya Sunderland the only one hayo.
Hapo inaonekana sio mara ya kwanza hii kusafiri, tunaona? Wataalamu wa safari.
Vidude vya airport hivi. Inaitwa tag.
Sasa leo unaondoka na basi kidude cha airport cha nini tena hapa?
Kwani si changu wewe kinakuumiza nini?
Au kuja kutuonyesha tu unaona pandaga ndege.
Roho inaniuma sana.
Na bado.
Semaji, umewasili hapa kwenye makutano yenu kuianza safari kuelekea Zambia. Tuambie mwitikio kwa namna ambavyo umeuona hapa.
Mwitikio ni mzuri na sisi tulijua tuna mashabiki wangapi kwa sababu tulikuwa tunakusanya orodha yao, na waliokuja hapa ni wale ambao tayari wameshalipa nauli zao na wale ambao wamekuja kutusindikiza. Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba wana mzuka mkubwa wa kwenda Zambia kwenda kumpelekea moto Power Dynamo, na mashabiki hawa hawana wasiwasi ya kusafiri kilomita zaidi ya 1000 na kwenda kumuona Simba wake, kwa sababu wanajua Simba ana uwezo wa kufanya kitu gani katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo hawana mashaka. Tuko zetu hapa tukiwa na bashasha kubwa, kwa sababu tunakwenda Ndola Zambia kwenda kuchukua alama tatu, kwenda kupata ushindi na hatimaye tujirahisishie kazi kwenye mechi ya nyumbani.
Alama tatu.
Wanasema kwamba wao wanatamani kuwafunga mabao matatu nyumbani kwao ili wakija hapa iwe kazi rahisi. Wao wakija wanapaki basi tu. Wao unasema mnakwenda kuchukua ushindi kule kwao. Hili likoje, usemaje?
Kila mtu anaruhusiwa kutamani. Hata wewe unatamani kuwa rais wa hii nchi, lakini huna uwezo. Kwa hiyo kutamani ni swala la kawaida sana, tuache watamani. Kinachoamua matokeo kwenye mpira wa miguu ni uwezo. Simba Sports Club tuna huo uwezo, tuna hiyo nia na hayo ndiyo maisha yetu Simba Sports Club, na tayari tumesha set standard ya kwamba tunatakiwa kushinda mechi zote ambazo tunacheza katika hatua hii ya kwanza pamoja na preliminary. Kwa hiyo kama ambavyo tumefanya msimu uliopita, tulishinda Malawi, tukaenda tukashinda Angola, ndivyo vivyo hivyo tunakwenda kupata ushindi Zambia inshallah. Na tayari nchi zote hizi tumeshaziweka chini ya utawala wetu, yani Kenya, Burundi, Uganda, Malawi, Zambia, Angola. Hawa wote tukicheza nao tunatakiwa tuwafunge nyumbani kwao na ugenini.
Semaji, umewaposti Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama ambao ni nyumbani kwao mnakwenda Zambia, wakasema kwamba wanakwenda kusalimia na ukaweka ile picha wamepiga saluti kwa bila shaka saluti inakwenda kupigwa pale.
Ya vijana wanarejea nyumbani kwao. General Chama amesharudi nyumbani kwao, tukienda kucheza na Nkana, lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza kwa General Moses Phiri, anarejea nyumbani kwao tangu amejiunga na mnyama Simba Sports Club, na hakuna kitu kizuri kama kutengeneza heshima nyumbani. General akienda akiwatungua Power Dynamo goli 2 goli 3, maana yake watamheshimu Zambia nzima. Kwa vijana wanakwenda kuweka heshima nyumbani, huku General huku Chama.
Semaji, una nanilia? Una flash? Ulitoa tangazo la kuone
Nimejipanga. Yeah, safari na kila kitu. Kwanza na hii hapa kwa ajili ya kula mziki. Kuna mziki wa kwenye gari. Labda niwaoneshe watu. Unajua safari watu tumejipanga bana, sisi tumeshazoea. Hii hapa ni maalum kwa ajili ya kwenye gari. Kuna mziki wa kwenye gari. Alafu kuna baadaye hautaki kusikiliza mziki wanaosikiliza watu wote. Umeona bana? Kwa hiyo unavaa ile. Unakula maisha. Ukichoka, umeona bana, nimebeba laptop.
Kwa ajili ya ile movie uliosema au?
Ehe, na movie ya mahaba nataka niangalie pale. Nikichoka nalala.
Semaji,
Haumshirikishi mtu katika hiyo movie?
Ni yangu peke yangu. Na nimesema kila mtu aje na kifaa chake kitakachomfanya ajisikie raha.
semaji,
Kwa hiyo hakuna masuala hebu kila mtu na shughuli yake kwenye basi.
dirishani au kule pembeni pembeni?
Dirishani.
Umepata kukaa naye wewe? Dirishani sawa, lakini
Nimepata.
Kuna ratiba semaji ambayo uliitoa pale kwenye ukurasa wako wa Instagram mpaka sasa hivi kinachoendelea kwa mtu ambaye anatizama sasa.
Ya. Ya, sasa ndo tupo kwenye matukio yale ya mwisho mwisho kabisa, ambapo ni kuja Ubungo, na baada ya kuja Ubungo gari ije tuchague city, na baada hapo safari ianze kwa ajili ya kuelekea Zambia.
Malengo makubwa ni yepi kwenye safari hii?
Malengo ya safari, malengo ya timu.
Hii safari kwanza afu tutakuja timu.
Malengo ya timu.
Malengo ya safari si kufika Zambia.
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo mmeplan vifanyike huku njiani, tunatamani kusikia hivyo.
Njiani hakuna shughuli yoyote. Huu ni msafara kama wa mazishi, yani straight mpaka makaburini. Hakuna kusimama simama njiani. Yani hapa ni mwendo mdundo. Tunaondoka hapa, kituo cha kwanza itakuwa ni Morogoro, watu watakaa kidogo na kumwagilia moyo na kula. Baada hapo ni moto mchibuyu mpaka Tunduma.
Sawa, tujuze pia kuhusiana na timu.
Kikosi kinataraji kuondoka kesho majira ya saa 5 asubuhi. Wenyewe wataondokea.